Bwana brother Mkazuzu, mchezo umemalizika, tumeushuhudia wote. Kwanza nikupe hongera ya kwa moja wa Tanzania ambao walikuwepo leo uwanjani.
Nashukuru sana, nashukuru sana, ndio jukumu letu kama timu yetu ya taifa, lazima tuisupport.
Ni mchezo ambao tulihitaji sana alama tatu. Tumezipoteza dakika za jioni. Kongo ameweza kupata mabao mawili ya haraka na rasmi tumezidondosha alama tatu ambazo pengine sisi tulikuwa na uhitaji nazo zaidi kuliko DRC kutokana na namna msimamo wa kundi ulivyokaa. Kiufundi pengine Stars tumeshindwa wapi kupata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani kwa mara nyingine?
Kwanza lazima tutambue Kongo kwenye ubora wametuzidi. Hilo lazima kwanza tuelewe. Mara nyingi tunapokutana na Kongo wakiwa wanakitaka ushindi wa lazima, wamekuwa wakituadhibu. Kwa sababu kwanza wana wachezaji ambao ni experience player, wanacheza katika maligi makubwa makubwa kuliko wachezaji wetu. Kwa hiyo wanajua wakati gani wafanye nini. Ndio maana hata ukisikiliza sisi watu wengi wanasema tumecheza vizuri. Kucheza vizuri kuna tafsiri nyingi. Lakini watu wengi tafsiri yao kucheza vizuri huwa wanafikiri labda kupiga pasi nyingi na ukana mpira mwingi ndio kucheza vizuri. Lakini wao ukiangalia Kongo, nasema sometime wao wamecheza vizuri ni kwa sababu wanajua namna gani watumie. Nilikuwa nawaambia watu kwamba unaona namna ambavyo sisi labda tumekaa na mpira muda mwingi hususan kipindi cha kwanza na cha pili. Lakini Kongo akipata nafasi ya kufika kwetu golini kwetu mara nyingi watatufunga kwa sababu wana wachezaji ambao wanaweza wakaamua mechi. Angalia tulivyocheza mechi ya kwanza kule kwao, tulionekana kama sisi tumecheza vizuri. Si kwamba tumecheza vizuri sana, kwa sababu tumeweza kuwadhibiti Kongo ambao wao kiuwezo wametuzidi. Tunakuja nyumbani hapa, kila mtu anakuambia anaona kama vile tumecheza vizuri lakini tumefungwa tu basi. Sio basi. Kila siku Kongo wanatupa shida na wanatufunga kwa sababu wao hata ukiangalia kwenye uwezo wanatuzidi. Kwa hiyo nafikiri sisi tusikate tamaa. Hii ni mechi ilikuwa ni muhimu, lakini sisi mechi muhimu kwetu zaidi ni mechi mbili zilizopita zinazofuata. Mechi dhidi ya Ethiopia na sana sana mechi dhidi ya Guinea. Ndizo mechi ambazo sisi zinatupeleka. Yaani hata leo hii mfano tungeshinda na Guinea wakashinda, alafu sisi tukafungwa na Guinea, bado isingetusaidia kitu. Lakini sisi tunahitaji kuwafunga Guinea hapa nyumbani, tunahitaji kuwafunga Ethiopia. Mimi ambacho kinanipa hofu siku zote ni mechi za nyumbani. Stars imeshapoteza kama nafikiri confidence kucheza nyumbani. Mechi nyingi za nyumbani hata zile ambazo tunaziona ni rahisi kwetu zinakuwaga ngumu. Tofauti na mechi za ugenini, hata zile ni ngumu kwetu huwa zinakuwa rahisi. Sijui kuna kitu gani, lakini kwenye football kuna kitu kinaitwa saikolojia ambayo mara nyingi inatokea. Timu inaweza ikawa na perform vizuri ugenini, haiperform vizuri nyumbani.
Pamoja kati ya mchezo wa muhimu na Guinea pia tunacheza nyumbani.
Tunacheza nyumbani, ndio hapo hapo mimi inanipa mashaka. Na Guinea tuliwafunga kule kwao, lakini bado sio timu mbovu. Guinea bado ni timu nzuri, ina uwezo wa kupata matokeo sehemu yoyote ile. Tumeona mshambuliaji wao amerejea kwenye mchezo wao uliopita, amepiga hat-trick. Kwa hiyo nafikiri ni mwalimu Morocco pamoja na benchi lake la ufundi kuona namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza plani nzuri ya hizi game mbili tushinde, kwa sababu kiukweli tunahitaji kwenda Morocco 2025.
Watu wanaenda mbali sana, ni kurejesha kwenye mchezo wa leo, wanaenda kulaumu sabu za mwalimu, wanasema kiufundi wakati ambao anaingia Himid Mao na Bakari Mwamnyeto pengine walihitaji waingie washambuliaji zaidi kwa sababu ni muda ambao Stars bado tulikuwa tunalisaka goli zaidi kuliko kuzuia. Mtazamo wako pengine unaweza kuona hilo pia limechangia kwa dakika za jioni ambazo Elia ameweza kupata mabao mawili.
Mimi sipo kumlaumu mwalimu wala kumlaumu yoyote. Mimi nikiangalia mchezo general naona haya ni matokeo ya mchezo. Hata ukiangalia namna ambavyo tumefungwa, kwa sababu hata tungeongeza washambuliaji. Wewe unafikiri kwa nini tumefungwa dakika za jioni? Ni kwa sababu sisi tuliongeza hamu ya kutaka kufunga. Ile ukishaongeza hamu ya kutaka kushinda ndivyo ambavyo unatengeneza hatari za wewe kufungwa. Kwa hiyo sisi hata tungeongeza washambuliaji, na maana tusingekuwepo muda wote golini kwao, wao wangefunga counter. Kama Mayele angefunga tungekuwa tumekula goli tatu. Umeona, ni kwa sababu tulikuwa tunaenda kushambulia. Kwa hiyo sio issue ya mwalimu kakosea au vipi. Hii ni game, nafasi ambayo sisi kwa sababu tulikuwa tunatamani zaidi ushindi, pindi ambapo unavyotamani kufunga ndivyo ambavyo unaongeza hatari ya wewe kufungwa. Ndicho ambacho kimetokea. Kwa sababu hao washambuliaji unawazungumzia, kwa sababu ukiangalia hata muda mwingi Samatta leo nimeona mimi kacheza vizuri sana.
Mipira mingi amekuwa akiwin, lakini wenzake ambao walikuwa wanamzunguka walikuwa wanacheza mbali. Angalia Mudathiri, kipindi cha kwanza amecheza vizuri sana, lakini kipindi cha pili nafikiri inawezekana upepo kakata, nguvu zikapungua, hakuwa na push ile ya mwanzo. Alikadhalika muangalie Kibu, alikadhalika muangalie nani. Sijui, sitaki kusema inawezekana game labda ilikuwa ina pressure ya game inayokuja tarehe 19 au vipi, lakini kipindi cha pili kuna namna ambavyo nguvu ilipungua tofauti na ilivyokuwa first half.
Umezungumzia ishu ya saikolojia hapo kwenye uwanja wa nyumbani, pengine wewe kama mdau wa michezo wa muda mrefu, ushauri wako nini kifanyike? Kwa sababu kwenye hiyo michezo ambayo tumeitaja, yes, Guinea tunatakiwa kucheza naye hapa hapa pia nyumbani, na ndiye mtu ambaye anaonekana sisi tunashindana naye kwenye nafasi ya pili.
Nafikiri ni benchi la ufundi, ni kuona namna gani watu waongeze watu ambao wanaweza kusaidia wachezaji kisaikolojia, kwa sababu issue ya kisaikolojia huwa ni tofauti kabisa na issue ya uwezo. Yaani ni kama timu ambayo imezoea kufungwa. Yaani kufungwa unajua ni tabia. Hata siku unacheza vizuri itatokea utafungwa. Ni sawa na kushinda. Hata siku mtapojikuta mnacheza vibaya mnaweza mkashinda. Kwa hiyo ni issue ya kuongeza wataalamu kwenye benchi na kambini, kuona wanaweza kuwasaidia vipi, kuona namna gani wanapata matokeo nyumbani, kwa sababu nyumbani imeshaona shida. Tulitoka kuwafunga Zambia, timu ngumu kabisa ugenini. Tukaja hapa na Ethiopia tukashindwa kushinda, tukaenda kuwafunga Guinea, mechi ngumu kabisa nyumbani tena leo tumepoteza. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo linahitaji kubadilisha wachezaji, na haiji hivi hivi, haiji kirahisi, ni mchakato pia.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.